Ardhi haiongezeki, lakini watu wanaongezeka. Kwa hivyo lazima sasa sisi tutafute njia mbadala ya kusaidia watu wajikimu kimaisha na wabadilishe katika maisha kutokana na ule utamaduni wao mpaka sasa wakati ambao tunaishi sasa, kama hii ya kwenda ukulima, kunyunyizia maji mashamba, kuboresha wanyama wa ku upgrade kutoka exotic mpaka exotic ili wapate faida na kufunza watu. Unajua, ukitaka kulisha, ukitaka kuchunga watu wazima, sio kwamba unatumia bunduki, ni maneno, ni maneno tu. Watu wanachungwa kwa maneno, hachungwi kwa sababu iko jela, hapana, sio hiyo. Kwa sababu iko vita, hapana, hiyo ni maneno. Kwa hivyo maneno ambayo tutachukua kutoka hapa, mimi naamini itaridhisha wale na tutapata kuishi pamoja sasa. Asante.
Tumekuja huku Samburu County kutangaza amani kwa sababu sisi vijana tumekuwa tukilete shida tofauti tofauti katika jamii ya Turkana na Samburu na kabila zote saba ambao tuko hapa. Siku ya leo tumekuja huku Samburu County, tuko siku ya nne. Tumekuja ili kutangaza amani, tuweze kuishi kwa pamoja, kwa sababu tumekuwa tukiweza kutaka kutenganisha jamii, na ni watu ambao ni Wakenya wote ambao tunataka tuwe kwa pamoja. So tumekuja huku ili tutangaze amani sisi kama Warani.
The indigenous people who look after their lands and resources therein. And so we are talking about shepherding the future. This is a discussion that will be going on at the UNCCD in Mongolia. And this news from indigenous peoples will be taken for a discussion for input in the UNCCD. UNCCD is a United Nations Convention to Combat Desertification, where all pastoralists in the whole world will be there to give input to the international and global discussions. So as an organization, we normally link what is going on internationally, regionally, and also at the community level. So the views that are gathered here are linked to inform these processes up to the policy-making frameworks. So that is the discussion that is there. We are going also to have communities, different communities, showcasing their food systems and which actually inform their health for animals, and it also anchored in our goal 3 of the organization in terms of livelihood, building resilience, and also in terms of allowing community to take lead in their own development, whether it's policy, whether it's rangelands, whether it's community land registration.
Kwa hivyo hii mambo ya hii wizi, hata wezi haonekani kama anakuja kuenda usiku, wazee hawezi wana. Lakini iko kitu moja wazee ndio wanaona. Kama anaenda kuiba mahali naiba, analeta nyayo mpaka mahali nyayo napitia. Sisi wazee naamuka kufuata hiyo nyayo, kujua hiyo mtu jina, kuchukua hatua ya wazee, sio hatua ya serikali. Siku hizi serikali hakuna mahali inapelekwa. Atapelekwa polisi, kesho atakuja. Lakini mzuri kama atapeleka hatua ya wazee kurudisha hiyo mali ya wenyewe, mbuzi kama mbuzi, ngamia kama ngamia, ng'ombe kama ng'ombe, urudishe kabisa. Hata mambo ya barabara, mzuri kama wazee ataamuka kulaani hiyo maneno ya barabara, kulaani maneno ya barabara, hiyo vita ya barabara. Kitu moja mimi naomba tena kiti Turkana ya Isiolo ni hawa ni wazee. Kama kijana anakuja kuiba ng'ombe ya Turkana, usikuja tu kuchukua wengine tu ile ng'ombe kama hakuna hatia, mbuzi ya wenyewe hakuna hatia. Fuata tu hiyo nyayo mpaka mahali ifike. Hiyo sisi kama sisi tunafuata hiyo, basi hii kuiba ataweza kuisha.
Tumeshukuru sana Impact, ameweza kutuunganisha pamoja tuongee mambo ya amani. Tumejaribu kuleta Warani, wale wanazozana na wengine, tukakutanisha Warani ya Pokot hapa, wa Somali, wa Samburu, Rendille na wale jamii ingine. Tumejaribu kuongea mambo ya conflict vile tutasimamisha, sababu tukiangalia kini sana ile mambo hawa wanang'ang'ania, tukakuta ni kitu hakuna, ni kitu ya ukora, na hiyo kitu tunataka kukabiliana naye, hiyo mambo ya ukora.
Ya kuibia mtu mwingine, ya kuibia community mwingine na kupoteza kifo kwa kila wakati. Wamama pale manyumbani wamelia, watoto wengine wamebaki wakiwa yatima, watu wamekuwa wamebaki wakikosa, kama mzee akiwa na vijana yote wameenda. Kwa hivyo tumekuja kutatua hiyo conflict, kusema watu wakae pamoja, kusema watu wakule nyasi pamoja, watu wakunywe maji pamoja na watu waishi vizuri. Tunashukuru serikali, lakini bado tunataka wafanye kazi. Kama ni hii kitu ya haramu inasumbua watu, serikali iende naye. Tunasema serikali ipokonye kila jamii ili watu wakuje wakae vizuri. Kama hiyo ndio iko na uchokozi, hiyo kitu itolewe na serikali.